Yo. Wow. Nimeona story online nikaanza kujiuliza maswali sana. Affordable housing. Kuna Wakenya ambao wamekuwa wakiishi katika mitaa ya mabanda na affordable housing, nyumba zimejengwa na wamepewa ufunguo na wakaambiwa wahame katika nyumba mpya. Some, not all of them. Na siongelee tu hii ya Mukuru kwa Njenga, hapana. Some, not all of them, according to the story online, wamepeana zile nyumba kuzirentisha, wamerudi katika mitaa ya mabanda. Now, I'm not blaming anyone. In fact, hii video si ya kublame mtu yeyote kabisa, okay? Wale mabwana wamezoea lifestyle fulani. Kule katika mitaa ya mabanda ndio wana biashara zao. Wanauza maji kule, wana visima, wanauza samaki kule, wamama wengine wanauza omena kule, kuna wale wanapika kidheri, kuna wale wana vibanda vidogo vidogo wanapika mandazi, watu wanakula kabla waondoke waende shughuli zao. Kuna biashara kubwa inaendelea katika mitaa ya mabanda. So wengine wakihojiwa walikuwa wanasema kwamba kule ndo kuna hela, kule ndio nalipa school fees ya watoto, kule ndo nimekuwa nikilipa rent, pale ndo nimekuwa nikipata kitu cha kujisukuma kwa mwezi. You can't blame them. You can't blame them. Now, yesterday, I see another story kwamba nasikia polisi wamemwagwa katika mitaa ya Mukuru kwa Njenga, naambiwa sasa kama umepewa funguo basi hama, because unataka kuanza kubomoa hizi nyumba za mabanda. I can't blame the government pia, kwa sababu hata wao wamejenga nyumba nzuri ili wamalize mitaa ya mabanda Nairobi. I don't know. What do you think? So what's the way forward? What's the way forward? What do you think? Hawa wasee wakihama katika hizi nyumba mpya, hana kitu, manake biashara zake zote zimekuwa zikiendelea kule. Ataishi vipi? Atalipa hata hiyo rent vipi? Service charge, sijui maji, stima, nini? Ataishi aje na tegemeo lake ni pale katika mtaa wa mabanda? So what do you do? What do you think? Niambie katika comments hapa.
Cheki chaji na nyonyo. Si unacheki kenye kinafanyika Mukuru kwa Njenga? Ama sijui ni Mukuru kwa Reuben. Eh? Manjegeo wametumwa hapo hivyo watoe watu siaka. Kwa sababu ya nini? Jana ilikuwa tu ni ma PR tu. Sasa nilikwambia tu ilikuwa tu ma PR. Njoo acha nikwambie, unajua Kinara alikuwa naked. So lazima angefanya vitu aonyeshe umati ako wera. Sasa ikabidi wacheze ma PR. Maboys wako wanapiga nini, wanapigwa thao, nini thao, wanagawana watu wawili nini punch punch. Njoo wapige nini wachachishe. Unacheki? So sasa hizi imekuwaje? Wamambo tokeni hapa, tokeni hapa, hizi nyumba si zenyu. Imebidi sasa watu waende around police station. Kwani mlikuwa mnatupima nini? Unacheki? Ai.
Moro, nataka kukukatiza sababu sitaki hili litupotee.
Lakini
Wananchi wanasema kwamba zile nyumba za Mukuru, wananchi wa Mukuru, sababu tulikuwa kule kama NTV, wanasema hizo nyumba zilipewa watu ambao ni tofauti kabisa na watu ambao ni wenyeji wa pale, ila katika mantiki ile ambayo kukianzishwa mpango mzima wa nyumba za bei nafuu, serikali ya Kenya Kwanza ilisema mwaka 2022 Oktoba, wakati ilianzisha ule mradi ambao ulikuwa umeanzishwa mwaka 2017 na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ilisema kwamba watu ambao watapewa kipaumbele ni wenyeji wa Mukuru. Kukaendaje hadi wenyewe hawana nyumba?
mwanzo sikubaliana na wewe hata kidogo.
Wenyeji ndio wanasema.
Hao unajua wenyeji ni wengi. Kuna wenyeji ambao wamepata nyumba kwa sababu zile nyumba ambazo zimepatikana ni 1080. Tuelewane mpaka hapo. Lakini mradi wote wa New Mukuru Estate ambao tunaita Mini City ni nyumba 13,248. Kumaanisha nini? Tukiondoa watu 1000, kuna wengi bado ambao wanangojea nyumba zikamilike. Unaona? Kwa hivyo kuna aina mbili za watu. Kuna wale ambao tayari wamefaidi kwa sababu hiyo ni idadi ndogo sana. Tumezindua tu huu mradi kama kielelezo, kama kipaumbele, lakini tuko katika viwango tofauti tofauti vya ukamilishwaji wa ule mradi. Na kwa hivyo watu wengi ambao wanapatiwa kipaumbele ni hao ambao wako pale Mukuru.
Unasema wale watu 1,000 na zaidi, wengi wao ni watu wa kutoka Mukuru.
Ni watu hapo, tumekwenda huko tumewasikia.
Watu wa Mukuru, zungumzeni nasi mtueleze.
Ni kweli hii, si ati ni kitu ambacho kuficha Frederick. Wacha kuniangalia ni kama nafikiri nadanganya hapa. Tumekuwa pale akina Bibiana ni wao akina Bibiana Wambua.
Wanasema hasi.
Lakini you know it's either two things here. Kuna mtu kwa gava anaisabotage and kudos to that person, ama yenyewe ukichukua power akili yako inakutoka tu, unakuwa tu mjinga.
Yaani umekuwa ukinikata pesa. Umekuwa ukinikata pesa pande ya mshahara inaitwa housing levy. Umekuwa ukinikata 1.5. Sasa umekuwa ukinikata, nyumba zimekuja zimeisha. Hii project inaitwa affordable housing. Zile zimekuja zimeisha. Tena unanifuata ni unataka nikaishi pale. Unaniekea nikuwe nikilipa pesa kiwango fulani kwa miaka fulani, nikuwe nikilipa. Umenifuata nikuje after umejenga na pesa yangu, tena unaniita nikuje niishi hapo, nikuwe nikilipa pesa fulani, kwa shamba ya public. Ulijenga hizo nyumba kwa shamba ya public. Of course hiyo nyumba itaikuwa yangu hata nilipie miaka 30. So unanifunga pale nikuwe tenant wako for 30 years kwa nyumba zenye ulijenga na pesa yangu, na bado hata nikianza nikikubali kuishi hapo nalipa hiyo 3000, juu umesema bedsitter ni 3000, hata nikikaa pale kulipa ile 3000 naenda kazi, na bado kazi umeshika tu bado payslip hivi, bado unakata housing levy, unakata pesa yangu yenye napata housing levy, unakata pia pesa yangu yenye nakulipa, unakata, unachukua bado pesa yenye nakulipa rent, na bado ulichukua pesa yangu kujenga hizo nyumba. Ni uache kutubeba kama makwapa yako. Ni uache kutubeba kama makwapa yako. We very know very well. Affordable housing ni scam. Ni scam. Na hizo nyumba zenye watu wanapatiwa saa hii, they are in a public land. Mmekubali mbomolewa nyumba zenyu, mmekubali kuachilia shamba zenyu, mkuje muishi kwa affordable housing. Hapo muta survive for long. Trust you me, remember my words, hamta survive for long. Hiyo haiwezi make. Hakuna vile uchukue pesa yangu kujenga, bado nikienda kazi unafuata hiyo payslip yangu, unachukua housing levy, alafu bado unakuja na kulipa rent. Sisi, we are not mad women and we are not mad, mad man outside here. We know very well what you're doing. Mnatukula ukitupuliza. We are done. We know affordable housing is a scam. Tunakuja hapa kutuambia tuende tuishi. Unapata watu wana advertise huku nonsense. Msitu advertise affordable housing. Msi advertise.
Imagine paying 3,900 shillings every month for 25 years for you to own a bedsitter. Hiyo ni 1.7 million na hujaongeza deposit. In 25 years, most of you si mtakuwa na wakidi. Unataka kuniambia hiyo maziwa yote ama hata nusu ungekuwa unaweka mahali purposefully kubuild hustle yako? By the time hizo miaka zinaisha, haitakuwa imejipa? Ask yourself, why are you being forced to fund housing through salary deductions only for you to buy the houses later? Mind you, while paying for them, we are still being deducted so that more houses can be built for future generations who will also have to pay. Make it make sense. Sijasema watu waishi kwa msitu. I'm just saying that empower the youths, nyumba zao watajijengea. Not all agendas have to be pushed, especially agendas originating from globalists. The new world order inatestiwa na uko two vibes. Unangoja kupangwa. Umepangwa tangu uzaliwe, ukasoma kwa ile chuo yako yenye ulipangwa usome, umemaliza, unangoja tena upangiwe life na upangiwe tena base yenye utamedi, upangiwe hadi makao. Eh, kijana. Be smart. We can do better.
The cat is already out of the bag. Government supporters, government sympathizers, 527 gang, government bloggers, shut up. By now, most Kenyans already know that that Mukuru kwa Njenga affordable housing project was initially started by Uhuru. And he didn't even have to tax Kenyans for it. He was just building. That is why most people didn't even know it existed. Now, by the time alikuwa anatoka, it was already 70% complete. Yet you people have been on our faces all day mkiongea vile mnataka. Mkituambia vile Ruto promised and he has delivered, as if he's actually doing us a favor. You're taxing people to build those units. Si ati ni pesa yako unatoa kwa mfuko, so tunafaa tumpigie makofi kumaliza project ilikuwa already ongoing ama? Alafu niulize tu, kwani zinakuja zikiwa fully furnished?
Hey, affordable house ni mmeimarket, watu wangu mmemarket, mtu anaweza dhani hizo nyumba ni zenyu. Affordable house na ni 64K nini deposit. Nikikumbuka nyumba yangu ya 80,000 deposit ni kujiongelea, nijiongea kwa landi bana. Nyinyi mnaniambia deposit 64K. Hiyo ni affordable housing kwanza. Alafu kitu ingine manzene, mna market na mko ndani watu wangu.
Yeye nakuambia, yani wale wasee jana wenye walikuwa wamelipwa Wadanganya ati yao wamepata zile manyumba za affordable housing. Wenye walikuwa wamelipwa waseme waingie kwa hizo nyumba, leo wamefukuzwa kama umbwa, wametandikwa. Wale jana walikuwa wanaimba Ruto 10 bila break, wenye mlikuwa mnaona, leo wameamkiwa na viboko, kila mtu amefurushwa kwa hiyo nyumba mbaya sana. Hapana cheza na hao watu. Yaani hao watu wako na unyama.
Hii story ya Mukuru kwa Njenga ni very simple. We hakuna venye government itakupatia nyumba ulipe 3200 ama 3900 na kuna muhindi mahali ako na 15 million zimetulia, anataka the same same house kuinunua. We ulisikia wapi? We ulisikia wapi? Eh? Muhindi amekuja na 20 million anasema nipatieni hii nyumba. Eh? Mnajua hustler ni mtu amekuwa kwa business miaka mingi sana, amekuwa anauza kuku miaka yake yote before akuwe president. Eh? Atakubali kuacha 15, 20 million, 30 million ati kupatie? Wewe ulisikia wapi? Ah, that is avoidable housing. Ndio maana they are being evicted. Those houses are being awarded to people who have money. This is a project, this is an investment. Na hiyo pesa ilijenga hizo nyumba lazima itarudi. So unaenda pale una sign to document, unakuwa unapumbazwa, unalipa 3900 per month for 30 years. Uongo bwana.
Sasa ndio huyu chipukizi, Alikuwa ametumwa na pesa kule Mukuru, Ni huyu alikuwa anajenga mayouths pesa, wanapangana venye kesho mambo itakuwa. Sasa mbona mnapeana pesa kama wananchi wanawapea? Eh? Mbona mtapeane pesa? Chipukizi, can you deny this? Ndiye huyu sasa akataa. Wanaona kivumbi. Sasa wanapeana pesa, wanakuja wanasikizwa na pesa yao. Eh? Hii hapo ndo tumefikia. You guys, you need to stay home. Yes. Kwanza na yule mama tulimuona huko wakati wa wheelbarrow, tumemwona wakati wa kulaunch hizo affordable houses. Huyo mama ni nani kwanza na ni mamake nani?
Sema G baby. Bora nikujenge pale. Tutapewa na yeye. Bora nikujenge.
Enyewe kitu inaitwa umaskini, shida ni kitu baya sana. Kuna wasee waliitwa pale wakati wa kulaunch hiyo manyumba, sijui affordable housing yenye tumelipia na pesa yetu, wameenda wakapewa 500 and then wanatokelezea hapo wanasema ati oh, wanafurahia wamepewa nyumba. Nyumba ni 500. Wanasema ati oh, 10 bila break. Tunakwambia kijana, wewe ni funda. You are being bribed with 500 na huku sisi tunajua venye tumekatwa kwa payslips na unaenda kuchia hapo. We know it's a scam. And in fact, that's a project that was initiated by President Uhuru Kenyatta. Tunasema hivi, punguzeni uongo. Uongo mpunguze.
We have the most insensitive government ever. You give houses at Mukuru to fake people, then you want to evict the rightful owners of Mukuru simply because uko na tamaa ya mashamba. We know you gave the wrong people because Mukuru kwa Reuben, Mukuru kwa Njenga, Mukuru yote could not afford the houses you are selling. Because you are telling them to move from 2,000 shillings per month waende 4,000 at bed sitter. Hiyo ni ku-upgrade maisha yao. Hii pesa ni yetu, shamba ni yetu. So now you want to remove the hundreds and thousands of Mukuru kwa Mukuru wote So that you can do what? Grab their land. Sakaja, shameless. Hii serikali ya grabbing na mashamba.
Kenyans, tukubalianeni. We cannot allow ourselves kuwekelewa madeni as people enrich themselves and build generational wealth for their children, yet our children have nothing to inherit. We cannot allow that to happen. This country needs to be shut down for proper national debt audit, and it has to be done publicly. Na kila deni yenye imeshaichukuliwa ikuwe attached to the project it was supposed to do. And then we can see if that project was done ama hiyo pesa ilienda kwa mfuko za watu. According to Jimi Wanjigi, some of the money that is borrowed for this country does not even go through the Central Bank of Kenya. It's just taken in some funny, funny banks overseas, and it never lands in this country. That is why utapata the Auditor General will be there. Anaona, yes, we have debt, but nobody has ever even seen the money. Hakuna mtu hata ashaisikia hiyo pesa ilifikanga ama ikufikanga, but the debt is there. So before hata tuongee kuhusu Finance Bill 2025, we need a proper national debt audit publicly.
Luchivia, labda hujui ni nani utapigia kura in 2027. Lakini ile kitu muhimu zaidi ni kwamba ujue yule mwenye hautapigia kura. Are we together? You may not know who you will vote for in 2027, but it is important to know who you will not vote for in 2027.
The best way for Kenyans to vote in 2027 is two ways. One, don't vote for anybody who did not deliver when it came to their manifesto. Number two, do not vote for anybody who had any previous corruption cases. For example, when it comes to Sakaja, the current Nairobi governor wants to run for a second term. Now, I will be damned if I vote for Sakaja considering just one part of the manifesto, which is roads. He said that he will fix roads and he will fix drainage and water will be distributed to different parts of Nairobi. He said this and he has not delivered. Nairobi to go 2025, we are almost at the half of the year and the roads are flooding insanely, even if it rains just a little bit. So what logic would someone be using if they vote for Sakaja for the second time? What logic would somebody be using if they vote for Passaris, who is definitely probably going to run again for Nairobi Women Rep, and she has not been proactive in talking about femicide cases and protecting women, which is her job in parliament? If we just focus on those two things, not voting for anybody who had any corruption case and not voting for anybody who has messed up their manifesto, I feel like Kenyans will be really, really far. Instead of focusing on voting for somebody because of their tribe, because they paid you 200 shillings, because you are voting for them just so that they can remove somebody else and you hope that they are going to do something better. Please, I think it's time that we remove ourselves from the situation. And also to the Kenyan youth, we are the majority. When you look at people who are 35 and under, we are the majority when it comes to the population. By 2027, let's say all of us will be adult status and all of us can get a voter's ID and actually vote. I am really, really, really encouraging people to register to vote when that time comes. Let's not vote for people because of any other reason except those two. Let's be logical this time, please. Our lives depend on it.
2027, at the tallying center at the ward level, we will have Gen Z representatives to count the votes and to announce the votes. Alafu tutaungana kama Gen Z, kama ni Nairobi County, kuna Gen Z wa kule Githurai, Gen Z wa Kangemi, atatuambia ni ngapi na tutajua ni votes ngapi za rais zimepigwa katika Nairobi County, na tutafanya hivyo katika Kakamega County, tutafanya hivyo katika Bungoma County.
Hamna haja na magavana, ma MCA, mnataka zile za rais peke yake.
Lazima rais ametuchosha bana, lazima akwende nyumbani.
Kwani wewe utakubali upige kura mtu aibe? Wewe kama Mkenya mwenye unateseka as we speak now, utakubali uende upige kura 2027 alafu mtu achukue aongeze rais?
Kwa sababu wanatuambia kwamba hakuna rais ashawahi kuwa one term president. Sasa wanasema hata kama rais hatapita, watachukua kidogo kidogo kutoka kwa zile zetu waongeze rais apite. Kwani wewe kama Mkenya who are going through a very difficult times as we speak now, are you going to allow people to steal your elections? Kwani tutakuwa wajinga aina gani? Tutakuwa wajinga aina gani turuhusu watu waibe kura zetu yenye tumepiga na venye sisi tunateseka saa hii, ati waibe waongeze yule mwingine apate aingie kama rais? Kwani sisi tutakuwa wajinga aina gani? Si wajinga walisha Kenya? Sasa itakuwa aje mtu atuibie kura zetu?
One time, one time, one time, one time, one time, one time. Sikiza nini? Ground. Sikiza nini? Ground. Sikiza nini? Ground. Tuongea. Sawa. Hivi venye nanawa hivi ndo nanawa Ruto. Nimenawa Ruto kabisa. Nimenawa Ruto. Nimenawa Ruto. Ruto Kasongo nimekunawa. Nimekunawa.
My people, unaingia quiver alafu unaletewa one term kama chesa. Huh? Mulisema hamutaki kuchelewa in anything. Walai Kenyans, you never disappoint, and this is the reason as to why I just love my country Kenya. Munakuanga macho na munakuanga sete in anything. Anyway, aluta. The struggle continues. We have to drain the swamps.
Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio.
RutoMustGo. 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 Ruto